Leo nataka nikwambie kwamba Mungu hawezi akakwambia kila kitu. Hicho kitu lazima uelewe. Kwa hiyo unachohitaji ni kusikiliza ile mnongono wa Mungu. Muda mwingine fikra zako zikiwa zinafata sheria ya Bwana, hizo zinakuwa zimethibitisha na Mungu. Watu wengi tunashindwa kujua kwamba unapozielewa sheria ya Bwana alafu ukafanya maamuzi yako kulingana na sheria ya Mungu, ina maana zile sheria au yale mambo au kile kitu utakachokifanya kitathibitishwa na Mungu hata kama hajasema. Watu wengi hicho kitu hatujui. Ndio maana tunasubiri muda mwingi, tunaomba sana, tunakesha sana, tunajua au tunahisi kwamba Mungu atakuja ashushe majibu amtokee kama alivyomtokea Musa. Hapana. Watu wengi ukifuatia hata kwenye maandiko matakatifu ni mara chache au ni wachache ambao walikuwa wanatokewa na Mungu moja kwa moja. Wengine walikuwa wanaona ndoto, wengine walikuwa wanaangalia maono, wengine walikuwa na vision tu. Sasa na wewe leo lazima ujue kwamba ukifata njia ya Mungu, njia yako inathibitika. Maandiko yanasema kwamba afuataye njia ya Mungu, njia yake itathibitika. Kwa hiyo kumbe, muda mwingine hautakiwi kusubiri sauti ya Mungu ije. Hautakiwi Mungu aseme kwamba wewe anzisha biashara. Hutakiwi usikilize kwamba Mungu amekwambia fanya kitu fulani. Unachotakiwa wewe ni kujua sheria za Mungu ni 1 2 3. Kama sheria za Mungu ni 1 2 3, je, hichi kitu ninachokifanya kinaenda na sheria ya Mungu? Kama hakiendi na sheria ya Mungu, ina maana hichi si cha kimungu. Lakini kama kinaenda na njia ya kimungu, ina maana kile kitu kimeshathibitishwa hata kama Mungu hajasema. Watu wengi hapa duniani tumekuwa tukishindwa kufanya maamuzi magumu mazuri ya kuleta matokeo eti kwa sababu Mungu hajasema. Mungu anasema kupitia neno lake kwenye maandiko. Mungu anasema kupitia Biblia. Biblia hajaweka kama pambo, na hiyo ndo reference na picha halisi ya maisha yako. Unapoishi nje ya neno, ina maana hautothibitika na njia zako hazitokufanikisha hapa duniani. Ndio maana Yesu Kristo kwenye upinzani wake dhidi ya roho ya giza alipofunga siku 40 amepanda mlimani, kwa nini alitumia neno kumshinda Ibilisi? Ni kwa sababu neno ndo taa, neno ndo njia, neno ndo uzima, neno ndo taa na mwanga ambao utakutoa kwenye roho ya mashaka, roho ya hofu, roho ya kukata tamaa. Sikiliza neno linasemaje: wewe utakuwa mtu fulani, wewe ulifanya hivi, kila utakapokanyaga nyayo zako nitakupa kumiliki. Joshua anaambiwa, na wewe leo hilo neno ukisimamia kokote utakaposimamisha biashara, biashara itafanikiwa. Kokote utakapoanzisha kazi, utakapohitaji kazi, utamiliki, kwa sababu neno la Mungu linasema. Neno la Mungu ndo njia, ndo mwanga, ndo taa ya kukuthibitisha kila hatua utakayoifanya ili ifanikiwe. Maisha yako ukitembea na neno, na neno likisema ukaliendea, hilo hilo likakusimamia kwenye kila unachokifanya, nakupa uhakika utafanikiwa. Ndio maana ukifuatilia, kama ni mtumishi anakuwa na neno linalosimamia huduma. Kama ni nani anakuwa na neno. Na wewe kwa nini leo usichukue neno ukatafuta neno fulani likaanza kusimamia maisha yako? Ukisimama bila neno, ina maana ni kama nyumba iliyojengwa bila kuwa na msingi. Lakini ukiwa na neno linaloendesha maisha yako, ina maana wewe utakuwa mtu mkuu hapa duniani. Lazima unapozaliwa ukatambua, ufahamu, tafuta neno la msingi kwenye maisha yako ambalo litaweza kukusimamia wewe kama wewe, uwe ni madhabahu inayotembea hapa duniani. Maisha yako lazima ujue siri, kanuni na vitu vilivyojificha kwenye maandiko, ili ujue njia zako zithibitishe na ufanikiwe sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.